Yeah.
Sawa, tangu uwe nje kidogo ya industry ya Bongo Movie, eh? Mean that uigizaji, kitu gani labda pengine ambacho unaona kimeongezeka au ukikaa mwenyewe tu bila hata kufanya kazi, kitu gani ambacho unakuwa nacho proud?
Kwanza kitu ambacho kimeongezeka ni mimi kutengeneza bond nzuri na watoto, familia. Kwa sababu ukiwa nyumbani unapata muda mwingi kuwaona watoto wako, kuwajua kitabia, kama wana changamoto kuwasaidia kwa haraka. Kwa hiyo nimetengeneza bondi kubwa sana na watoto kwa sababu ya kipindi hichi ambacho nimekuwa niko nje ya uigizaji, kwa maana ya kwamba niko nyumbani zaidi. Lakini pia nimepata kujifunza vitu vingi. Nimekuwa nikiangalia movie nyingi sana za wenzetu. Kwa hiyo kupitia zile movie nilizokuwa naangalia nimejifunza vingi, kwa maana ya kwamba nikitaka kurudi najua ni ujio gani nije nao. Yeah.
Sawa, industry imebadilika sasa hivi. Badala ya mifumo ya CD na baadhi ya vitu ambavyo ilikuwa kama analog vilikuwa vinatumika, this time havipo. Sasa hivi tuna tamthilia ndizo ambazo waigizaji wengi sana wanafanya. Unahisi kitu gani ambacho kimeua mifumo ya zamani na tamthilia kuwa juu kuliko mifumo ya CD na vitu vingine vilivyokuwepo zamani?
Ni usasa, dunia inabadilika, mambo yanaenda yanabadilika. Kwa hiyo sio kwamba movie hazipo, ni movie zipo, lakini kama unavyosema mifumo ya CD imekuwa ikibadilika, japo pia naamini bado hizo CD zipo. Kwa hiyo ni usasa, muda unazidi kubadilika, kuna vitu vipya vinakuja. Kwa hiyo kitu kipya kikiwa introduced, kila mtu anatamani kukifanya. Kwa hiyo ndo nadhani hicho ndo kimetokea.
Na sasa hivi pia kuna kama lawama hivi wasanii wanatupiana. Watu wanadai hizi platform ambazo zinatoa pesa kwa ajili ya wasanii kuonesha kazi zao. Ngoja nitaje tu kama Azam TV, maybe DSTV na nini, watu wanapata pesa nyingi sana Darose. Wasanii ambao sio maproducer, kuna kitu waga wanakilalamikia. Kampuni zinalipa pesa nyingi sana. Producers wanazichukua wanakuja kuwalipa wasanii kiasi ambacho wasanii wengi wanahisi hawa deserve. Unahisi hiyo inasababishwa na nini?
Kiukweli hayo malalamiko sijawahi kuyasikia, lakini nadhani kama kuna kitu kama hicho kinaendelea, kwanza sio kitu kizuri. Kwa hiyo kama wewe producer umepata nafasi na ukalipwa pesa nzuri, watu wamekuwa wakiigiza kwa muda mrefu, watu wametengeneza brand zao, mtu ametengeneza jina kwa muda wa miaka 10 na basi anatakiwa apewe value. Yaani tumtengenezee ile value yake kama msanii. Kama ni msanii wa zamani, basi tutengeneze tuthamini kwa sababu ana mchango kwenye tasnia. Bila huyo msanii siwezi kusema kwamba tasnia isingefika hapa, hapana, lakini ana mchango wake na yeye huyo msanii kwenye tasnia ya filamu, na ndio maana tasnia imefika hapa palipo. Yes. Kwa hiyo tuthaminiane. Kama wewe producer unamtaka msanii fulani, basi mtengenezee value ili aweze kufanya kazi yako vizuri na kuitangaza pia.
Wewe bado hufikirii kuingia kwenye tamthilia?
Hapana, nimeshafikiria mara nyingi tu kwa sababu mimi ni msanii na Mungu akipenda basi tutaonana huko huko.
This time Darose, kama uishi Dar es Salaam, unaishi out of Dar es Salaam. Ni kwa jinsi gani utaweza ku connect kazi zako zionekane ukiwa huko nje ya Dar es Salaam? Na wasanii wengi wanasema kila kitu kiko Dar.
Hayo ni mawazo ya watu. Mimi mawazo yangu yako tofauti sana. Kwa hiyo nitatengeneza tamthilia na Mungu akipenda Watanzania wataiona kwa namna moja au nyingine.
Sawa. Hivi karibuni tulikuona ulitangaza kuingia kwenye industry ya music. Ulifanya kidogo, si ilikuwa ni miezi kadhaa, baadaye hatukumwona tena Darose kwenye music. Kukaa na some of romance kwamba Rose kuna namna pengine labda alikurupuka au aliona tamaa, labda muziki unalipa kuliko hichi anachokifanya. Iko sawa?
Hapana, haiko sawa, na nimekuwa nikitolea ufafanuzi mara nyingi sana. Mimi napenda music kutoka ndani ya moyo wangu. Na hata nilivyokuwa nimeingia kufanya music sikuwa nafanya kwa sababu nina njaa.
Okay.
Mimi njaa sina.
Just a fun.
Yani napenda, nilikuwa napenda ninachokifanya. Na ukisema ni miezi, hapana, naonekana wewe ni katika wale ambao mnasema Darose acha kuimba, rudi kwa uigizaji. Mwezi wa 12 tu nimeachia nyimbo yangu ya mwisho. Ilikuwa inaitwa Rapa Mama. Kwa hiyo kama wewe bado hujapata nafasi ya kusikiliza wimbo unaitwa Rapa Mama, tafadhali ingia YouTube na kwenye mitandao mingine utapata kuona ya huo wimbo, kusikiliza na kupata kuujua huo wimbo wa Rapa Mama.
Sawa, support iko vipi kwenye mainstream media na vyombo vya habari? Hatusikii nyimbo za Rose zinapigwa. Ni kitu gani hasa labda pengine kinasababisha?
Siwezi kujua, inawezekana kila media ina wasanii wake, lakini naona kawaida yani. Kwa sababu nafanya kwa wale watu wanaotamani kunisikiliza. Yeah.
Na hivi karibuni pia uliingia kwenye migogoro na baadhi ya marapa. Wasanii wewe si rapa bwana.
Mungu wangu.
Marapa kama walimind hivi. Rose inakuwaje anaingia huku? Mfano kuna mwanadada kama fulani hivi, sio vizuri kumtaja.
Kumbe.
Alikuwa anaharibu biashara yetu na nini. Kwa kweli kwaje?
Kwanza mimi hata siwaoni yani, kumbe wapo.
Wapo marapa wengi sana wa kike.
Ya, kwanza kiukweli at least nilivyotoa mimi, nilivyojitokeza nikasema na rap, ni kama niliwaamsha yani, ni kama walikuwa wamelala yani, kwamba hey, huyu dada vipi tena ametoka kuigiza na rap. Guys, tufanyeni kazi. Mi napenda mziki na hakuna mtu ananikataza nifanye. Na hela nitaenda studio, na hela nitashuti, nitatoa. Unataka haya, utaki shauri yako, ndo Rose nishaamua. Kwa hiyo mimi I don't deal na watoto wadogo. Ni kwa sababu naamini kwangu ni watoto wadogo. Kwa hiyo na appreciate baadhi wanaofanya na wanafanya vizuri, lakini wale ambao hawa appreciate kazi yangu na mimi si appreciate za kwao.
Kuna watu kama mimi pia na watu wengine tunatamani sana tumuone Rose akiimba labda kama anavyoimba kina Zuchu, kina Nandy.
Oho.
Tunapenda tusikie testa hiyo ya muziki. Kwa Rose vipi?
Unaharibu rafiki yangu. Rose ni Rose. Rose hawezi kuwa Zuchu, Rose hawezi kuwa Nandy.
Yaani uimbe mahadhi ya nyimbo zile.
Haiwezekani, tumezaliwa tofauti. Wewe usikii sauti inavyoongelea, sauti ya baba hii, sio sauti ya mama. Kwa hiyo nafanya kutokana na kile Mungu alichonibariki. No, kuna usicheke. Naamini kuna watu wanatamani hata wangeweza kupata hii voice kama ya kwangu. Yaani voice fulani hivi na mawimbi ya kueleweka.
Kwa muziki huo hatuwezi kufanya kabisa.
Oho, shauri yako.
Yeah.
Mtabana pua.
Sawa, wewe kitu gani kilikufanya hasa ufanye rap? Sababu ni Rose mwanamke mzuri sana. Afanani na hizi mambo ya kufoka foka na nini.
Jamani, mbona Niki mwanamke mzuri sana? Kwa hiyo ni kipaji napenda pia nimesema. Kwa hiyo hakuna sababu yote ya msingi.
Sawa, ongea kitu cha mwisho kwa mashabiki zako ambao wanampenda Rose kwenye upande wa music, lakini pia kuna watu pia wanampenda Rose kwenye upande wa uigizaji. Tunawaambia nini? The new project, mwaka ndo kwanza umeanza. Kesho inshallah tunaweza tukaingia mwezi wa 3.
Kwanza nawapenda mashabiki zangu wote kwa upande wa movie na music, lakini nawapelekea mapenzi zaidi kwa wale ambao wananisupport popote napoenda. Yaani kuna mashabiki wanakwambia Rose, hata ukiuza nyanya tutakuja kununua, au wametisha sana hao.
Sawa, kitu cha mwisho mimi ambacho pengine ningependa kusikia kutoka kwako, natamani siku Rose akitoka labda kwenye uso wa dunia, sisi mashabiki, wadogo zake, watu wanaompenda, watu wanaomfuatilia wamkumbuke Rose kwa kitu gani?
Okay, kwanza wamkumbuke Rose kwa mengi, na ndio maana cha kwanza kabisa nikasema mimi kama mwigizaji sitaki kuishia tu kama uigizaji. Tanzania tumekuwa na wimbi kubwa la changamoto la ajira kwa vijana, na mimi kama msanii nikafikiria kitu gani nifanye ili kuwasaidia vijana. Kwa hiyo natamani siku nitakapoondoka kampuni yangu ya HRD Radita Company iwe imeweza kutatua hata asilimia ndogo sana ya changamoto ya ajira kwa vijana, kwa sababu kumekuwa na vijana wengi mtaani ambao wanaharibikiwa na kwa sababu ya kukosa sehemu ambayo inawapa mwongozo. Kwa hiyo natamani Mwenyezi Mungu asinichukue mpaka kampuni yangu itakapofikisha hatua ya kumiliki wafanyakazi hata 300 au 400.
Okay, thank you.
Asante sana.